Let's talk about Harambee Stars selection. What's your opinion on that selection, Kianda? Any surprises in there?
Not really, because the coach said that he's going to give some players a chance to play for the national team, at least get that experience, some content of football.
Yes.
So according to me, hii game ya Ghana ina pressure mingi. Ni game ambayo unapatia vijana at least tuende wapate exposure, know how to play in these big games during the African Cup of Nations.
True.
It is a big tournament. Kuna some of the players that need that experience. And at some point before you make the final selection of 23 players, at least you need to have at least seen how all these players can add value to the national team. Si ati umefungia wengine chini. So according to me, I think what Sebastien Migne has done is including a few new faces to that team is going to give them exposure at a high level against Ghana especially. For Ghana, it's going to be a big match because they have to revenge of what happened to them at the Moi International Sports Center, Kasarani. So to me, sina problem. Anyone who has been given that opportunity, go give your best, knowing that whatever the way you're going to perform there will determine if you're going to be selected for the final 23-man squad. And Migne is a very straightforward guy. He said, "I will select my team based on performance. Show me what you can do for the national team. Show me the passion. Watch highlights za huku kando kando. Show me the passion. Fight. You'll get a place in the national team."
Mukami is burning.
Mwamburi, sitaki kujiaibisha na kilugha cha mayai. So let me just speak in English. Lugha, lugha. So let me just speak in English. For Migne and for Kenya in general, will we look back on this game if we don't win and just look at the group or the draw that we get? Because this is a big game. It's going to determine who's number one and who's number two in the group standings, and that could determine the rest of the tournament. Do you think he should risk it, or should we try and just kill it in Ghana so we just get an easier draw?
Mukami Wambura, nimekupata swadakta kabisa na
Umetafsiri kwa kichwa yote.
bila shaka nimetafsiri vizuri nikapambanua na nikachanganua. Lakini kuzungumza nitasema ya kwamba kama ulivyosema Kianda, ni kwamba tulikuwa na rais wa shirikisho la soka nchini Kenya, Bwana Nick Mwendwa, ambaye aliweka parawanja na akasema ya kwamba kile kikosi chake ambacho kwamba aliweza kuiteua ni kwamba kocha yeye mwenyewe anampatia nafasi. Manake akikuona kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba kuna talanta ataweza kutumia. Si yule kocha ambaye kwamba labda utakuja kumshawishi kumwambia kwamba labda chukua mchezaji fulani. Manake tumeshuhudia Kianda katika soka ya Kenya, unakuta kwamba unamkaa asubuhi unaambiwa kwamba huyu bwana ni mzuri, kwa hiyo mchukue mtumie katika timu, lakini yeye mwenyewe ni uweze kumdhihirishia kwamba unaweza kucheza mchezo wa soka. Nakumbuka kuna mchezaji madhara anaitwa Kinyanjui, ba mdogo ambaye anapiga soka gange safi sana katika ubao, katika safu ya katikati ya uwanja. Lakini yeye mwenyewe kuna wakati ambapo alifanya nayo mahojiano na akamwambia kwamba una hamu ya kuweza kuchezea kuitwa katika timu ya taifa Harambee Stars, akasema kwamba mshawasha na nia ako nayo, lakini akamuuliza kocha ulikaa naye, akasema alikaa na kocha na kocha akamwahidi ya kwamba wewe endelea kupiga mchezo mzuri, nitaweza kufanya nini, nitaweza kuchukua. Kwa hiyo mkufunzi ambaye tuko naye sasa hivi ni mkufunzi ambaye kwamba anathamini talanta, na ukimdhihirishia kwamba basi unaweza kuwa chuma na wala si mbao, basi kwa nini asiweze kuweka katika timu yake? Mechi ya Ghana ni mechi babu kubwa, Mukami, ambapo kwamba nakubali, lakini ukiangalia ni kwamba hata kama ile ni mechi ambayo kwamba nafikiri itakuwa ni mechi ya labua, Waswahili wanasema mechi ambayo kwamba yani ni mswaki tu, kwa sababu hata kama tukipoteza lakini tutakuwa tunafuzu kama mshindi wa pili. Kwa hiyo kivyangu, katika ile minajili ya kuweza kutetea hadhi ya taifa la Kenya na heshima yake katika soka, itakuwa vigumu ndio kuwacharaza, maana itakuwa ni katika udongo wao nyumbani, na wale mataifa ya Afrika ya Magharibi ni mataifa ambayo kwamba yamekubuhu katika masuala ya soka, lakini wanasema mnyonge msobe, tutapambana fila filali fantashura shura shurura kupata ushindi
Fantashura shura shururu.
bila shaka.
Tauliza hicho kikosi.
Nimeelewa kila kitu. Nimeelewa.
Mukami ameelewa. Ako tu sawa.
Becky Jo. And you know I told Becky, hii Kiswahili punguza, niko hapa kando yako.
Haina shida. Before you go to Bernard, one thing that I really wanted to ask Migne today, if he came here, he's always said, "I will pick players on merit," like you've said. My question is, all right?
Yes.
You pick Abdallah from Bandari to be on the reserves, attacking player, doing very well in the league. You pick in your main squad Masoud Juma. Who has followed Masoud to know what he's been performing? Where has he been playing before he went to Libya? Or where is he playing now? He's playing in Libya.
In Libya.
Before he went to Libya, where was he playing? What parameters were used to pick him? Does anyone of you know? That is exactly the reaction that I expected from everybody here, because even me, I did not know where he played. And I'll always say it without fear or favor. I will ask him, please tell me how you picked. I know we are not supposed to question the coach, but as media, we are allowed to To put questions on the squad and ask, how did you pick this one? How did you not pick this one? That one and two goalkeepers from Kariobangi Sharks. I want to know who's first choice, who's second choice, but they're both in the national team. Bernard.
And actually say that he's assured that Patrick Matasi is number one.
Yes.
What makes him think that Matasi is performing better than Farouk Shikalo and the Frederick Onyangos? We've seen them playing in the Kenya Premier League. Because we've yet to see him traveling across the country to go and see how these players are faring on wherever they are.